Is showing that God is speaking.
Unabii unaonyesha kwamba Mungu anazungumza.
Prophecy is showing that God sees things
Unabii unaonyesha kwamba Mungu anaona vitu
and reveal to his servants.
na anavifunua kwa watumishi wake.
In the book of Amos chapter 3 verse 7,
Kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7,
the Bible says that the Lord will do nothing without revealing to his servants, prophets.
Biblia inasema Mungu atafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake, manabii wake siri yake.
So prophecy is simply, this is the way of presenting what the Lord is speaking and what the Lord is showing his servants.
Kwa unabii ni kuzungumza wazi yale Mungu anayosema na anayomuonyesha mtumishi wake.
And prophecies can come with different things.
Unabii unaweza ukaja na vitu tofauti.
Number one, prophecy can come to reveal hidden things.
Jambo la kwanza, unabii unaweza kuja ili kufunua mambo yaliyofichwa.
Number two, prophecy can come to call people in a place of prayer,
Lakini namba mbili, unabii unaweza kuja ili kuwaita watu kwenye mahali pa maombi, kuwahimiza watu kuomba.
to inspire people to pray. So prophets can come to inspire people to pray.
Kwa hiyo unabii unaweza ukaja ili kuhamasisha watu kuomba.
Number three, prophets can come to inspire people to prepare themselves for something.
Lakini jambo la tatu, unabii unaweza kuwaandaa watu kwa ajili ya kitu kinachokuja.
For example, if we see that hunger is coming,
Kwa mfano, kama tunaona njaa inakuja,
so we prophesy
kwa hiyo tunatoa unabii
so that people and the government
ili kwamba watu na serikali waweze kujiandaa kukabiliana na nyakati hizo za njaa.
can prepare themselves to sustain that season of hunger. But also prophets can come to warn,
Lakini pia unabii unaweza ukaja ili kuonya.
a warning.
Unaweza ukaja kama maonyo,
So it's showing a warning that there is danger ahead.
unaonyesha maonyo kana kwamba iko hatari mbele,
And because it warns, it comes with instruction.
na kwa sababu ni maonyo huwa yanakuja na maelekezo, inakuja na maelekezo.
It comes with instruction. So how do we receive prophecy?
Kwa hiyo je, tunapokeaje unabii?
Firstly, we must discern, do we have to pray for this prophecy?
Kwanza lazima tutambue, je, unabii huu tunapaswa kuombea
Or is a warning we have to change, to repent?
au ni onyo labda tunapaswa kutubu, kubadilika?
So the prophecy can come to cause people to repent or change.
Kwa hiyo unabii unaweza ukaja ukawasababisha watu kutubu,
And we have to discern, is there any instruction in this prophecy?
na ni lazima tuweze kufahamu, je, kuna maelekezo yoyote katika unabii huu ili tuweze kuzitenda kanuni fulani,
So that we know to apply some principles. Because some prophecies comes with instruction of applying principles.
kwa sababu baadhi ya unabii huwa unakuja na kanuni za kutenda, na hizo ni nabii zenye masharti.
And that is a conditional prophecy. Now, I was praying
Sasa nilikuwa nikiomba
and the Spirit of God showed the map of Congo.
na Roho Mungu akanionyesha ramani ya Kongo.
This is the country of Congo,
Hii ni nchi ya Kongo,
Democratic Republic of Congo.
The Democratic Republic of Congo.
Then the Spirit of God showed me something in that country.
Alafu Mungu akanionyesha jambo katika nchi ya Kongo.
I saw people in one accord crying and crying.
Niliwaona watu wakiwa wamekusanyika mahali pamoja, wanalia, wanalia.
But others in another group, they were celebrating.
Lakini nikawaona wengine kwenye kundi lingine wanashangilia.
Then I wondered, why are these crying and these one are celebrating?
Alafu nikajiuliza, kwa nini kuna hawa wanalia na kuna hawa wanashangilia?
Then I saw the flag of Congo.
Alafu nikaona bendera ya Kongo.
I saw the flag of Congo
Nikaona bendera ya nchi ya Kongo
is half pole.
imeshuka iko nusu mlingoti.
And this is a sign of a great leader
Na hii ni ishara ya kiongozi mkubwa ambaye amefariki.
that has passed away. This is Congo.
Hii ni Kongo.
So there are things going on there in Congo.
Kuna vitu vinaendelea Kongo, na Bwana ananionyesha kitu kwamba tunapaswa kuomba,
And the Lord showed me something that we have to pray. Because I'm seeing a man
kwa sababu ninamuona mtu
And this man has a record of being a leader in that country.
Na huyu mtu amekuwa akiwa kiongozi katika nchi hii.
And I also see the president of Congo.
Na nikamwona pia rais wa Kongo,
And people are crying.
na watu wanalia,
And other half of them are celebrating.
lakini nikawaona nusu yao wanashangilia.
This is death.
Hiki ni kifo,
But it's the untimely death.
lakini ni kifo cha ghafla.
Untimely, kabla is untimely death.
Ni kifo cha kabla ya wakati. Ni kifo cha kabla ya wakati.
So we have to pray for Democratic Republic of Congo. I don't know if I mentioned it,
Kwa hiyo tunapaswa kuiombea demokrasia, nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
but we have to pray for Congo.
Tunapaswa kuombea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
And there are two big leaders you have to pray for them.
Na kuna viongozi wawili wakubwa tunapaswa kuwaombea.
Number one is a former leader.
Wa kwanza ni kiongozi aliyepita,
And number two is a president, the current president,
lakini wa pili ni rais aliyoko sasa, Tshisekedi.
Tshisekedi. We have to pray for him because the enemy has prepared an attack against his presidential seat.
Tunapaswa kumwombea kwa sababu adui ameandaa mashambulizi kwenye kiti chake cha urais.
Something will rise.
Kuna kitu kitainuka.
Now hear me.
Sasa nisikilize.
You have heard that they have signed something of peace with Rwanda,
Umesikia kwamba wametia sahihi mkataba wa amani pamoja na Rwanda,
a contract of peace with Rwanda, but now still there is something that is boiling in the country.
lakini bado kuna kitu kinachemka katika nchi.
And they are, I'm seeing group of people.
Ninaliona kundi la watu ni kama wenye silaha, kama watu wanajeshi, wanapanga jambo.
They are armed. They like military people. They are planning something. I am seeing them in a cave.
Ninawaona kwenye pango, wako kwenye pango wanapanga jambo.
It's like a cave. They are planning something. And this is an attack
Alafu huo mpango ni shambulio kinyume na kiongozi, rais wa Kongo.
against the leader, President of Congo. So let us pray for him
Kwa hiyo tuombe kwa ajili yake na tuombe kwa ajili ya nchi ya Kongo.
and pray for the country. Pray for the family.
Omba kwa ajili ya familia
This is who? Is it Kabila?
Joseph Kabila.
Joseph Kabila.
Omba kwa ajili ya familia ya huyu Joseph Kabila.
So I saw these two people. I saw Joseph Kabila and you know, their names, they resemble with their father.
Nilimuona Joseph Kabila,
I don't know who is the exact one, but the one who is alive
namuona yule ambaye yuko hai sasa,
and their president.
namuona na Rais Tshisekedi.
And competition is happening. You will hear this.
Alafu ninaona kuna kama ushindani kati yao, ni kama wanavutana, kuna mvutano, wanavutana na kushambuliana kwa maneno, lakini kuna kitu kinafanyika chini kwa chini.
It's like they are fighting. They are fighting with words, but there is something underground. So let us pray for Congo.
Tuombe kwa ajili ya Kongo.
Raise up your hands, everyone.
Inua mkono wako kila mmoja, sema katika jina la Yesu,
Say, in the mighty name of Jesus, we preserve lives of people
tunayahifadhi maisha ya watu kwenye nchi ya Kongo.
in the country of Congo. We pray for their president.
Tunaomba kwa ajili ya rais wao, tunaomba kwa ajili ya viongozi wao katika jina la Yesu.
We pray for their leaders. In the name of Jesus. Peace, peace, peace.
Amani, amani, amani katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
Number two
Unabii wa pili
is about our country, Tanzania.
ni kuhusiana na taifa letu la Tanzania.
Now, I will speak very strategic.
Sasa nitazungumza kimkakati sana.
This is Tanzania.
Hii ni Tanzania.
We have these few months remain to finish this year.
Tumebakiza miezi michache kumaliza mwaka huu.
I don't want to repeat prophecies that I prophesied. I have a video.
Sitaki kurudia nabii ambazo nimeshatabiri na nina video zake, ninazitunza.
So I'm just keeping the video. I'm just keeping the video. For those who are following, you remember
Kwa wale ambao mnafuatilia, mnakumbuka
I warned about there will be some rumors
nilionya kwamba kutakuwa na
of a leader to be poisoned.
minong'ono ya kiongozi kupewa sumu.
If you remember those prophecies.
Kama mnakumbuka ule unabii,
Now, you have heard, I just went to I looked to that video, I watched the video, but I said I don't find the reason to put it on the internet because it's very early.
niliangalia ile video, lakini nikaona sina sababu ya kuiweka mtandaoni kwa sababu ni mapema sana.
Why is it very early?
Kwa nini nasema ni mapema?
Not only the leader that they are talking about,
Kwa sababu sio tu kiongozi wanayemzungumzia,
but it will happen to another person.
lakini itatokea kwa mtu mwingine.
So you'll hear a rumor of a leader, and this leader I know because I saw him in a green garment.
Utasikia habari hizi kwa sababu huyu kiongozi nilimuona katika mavazi ya kijani.
So you will hear rumors that they have poisoned him.
Utasikia kana kwamba amepewa sumu.
Now our prayer is to rescue them.
Sasa maombi yetu ni kuwaepusha,
And this is all about election, election, election.
na hii ni kwa sababu tu ya mambo ya uchaguzi.
So we pray peace
Kwa hiyo tunaomba amani kwenye vyama vyote vya kisiasa na tunazuia kila mpango mbaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
in all political parties, and we stop every evil plan in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
What we have to pray,
Nini ambacho tunapaswa kuombea?
I saw different occasions of fire, explosion,
Niliona mambo yakitokea sehemu tofauti tofauti, milipuko ya moto, milipuko.
explosion. So I was praying. This one I saw it when I was in the office praying.
Kwa nilikuwa ninaomba, hili niliona nikiwa naomba tu ofisini,
Then suddenly I saw an explosion
alafu ghafla nikaona mlipuko wa moto.
of fire. Now hear me very well.
Sasa nisikilize,
What I saw in this fire,
nilichokiona katika moto
this fire will claim lives of people.
huu, moto utachukua maisha ya watu wengi,
It will claim lives of people.
utachukua maisha ya watu wengi.
It's very, very close
Jambo hili lipo karibu sana kutokea,
to the extent it can even happen this week.
kwenye kiwango ambacho inaweza kutokea hata wiki hii.
So we have to pray.
Kwa hiyo tunapaswa kuomba.
I saw different occasions.
Niliona maeneo tofauti tofauti, niliona kwa namna tofauti tofauti,
Different occasions. And for to pray against this explosion,
na kuomba kinyume na mlipuko.
please pray for the places of market
Omba kwa maeneo kama masokoni,
and the transport.
lakini omba kwenye usafiri.
Pray for the transport,
Ombea sana sana usafiri, hasa treni, mabasi.
train, buses, pray.
Omba.
Airplane, pray.
Ombea ndege, omba.
You know, I have a video.
Unajua, ninayo video,
I prophesied about what I saw will happen to a train.
nilitabiri kile ambacho niliona kitatokea kwenye treni.
I don't want to repeat it again. I just said it on 5th of January.
Nilisema Januari 5.
So let us pray for this train here SGR
Kwa hiyo hebu tuombe sana kwa ajili ya treni yetu ya SGR katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. And lastly, this is very urgent.
Na mwisho, hili sasa ni jambo la dharura, kwa hiyo tunapaswa kuomba.
So we have to pray. I saw an accident in the water.
Niliona ajali katika maji,
I saw a vessel drowning in the water.
niliona chombo kikizama kwenye maji.
Yes, I saw a vessel. This is like,
Ndio, niliona chombo ni kama sio boti, it's like a ship or,
it's not a boat, but ni kama meli au kivuko. Because a warning I had from this accident,
kwa sababu onyo nililolipata juu ya ajali hii, hii ni ajali pia inayotaka kuchukua maisha ya watu.
it will claim lives of people. So let us pray for the areas of the coast,
Sasa hebu tuombe katika eneo la kaskazini,
area of coast. Pray for Pwani, sehemu za na ziwani pia, Mwanza.
tuombe kanda ya pwani, kanda ya ziwa, kanda ya ziwa na kanda ya pwani, Mwanza huko.
Pray for this, all the coasts are places.
Hebu tuombe maeneo yote hayo ya pwani.
Raise up your hands. Raise up your hands, everyone.
Nyosha tu mikono yako juu, sema katika jina la Yesu tunazungumza amani na utulivu
Say, in the name of Jesus, we speak peace and still in all water places, in oceans, in rivers, lakes, in the name of Jesus.
kwenye maeneo yote ya maji, kwenye bahari, kwenye mito, kwenye maziwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu
In the name of Jesus, we rebuke spirit of death.
tunaikemea roho ya mauti katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. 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 In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Celebrate Jesus.
Haya, mshangilie Yesu.
So, you know, other things I was just seeing them and I said, this one, we pray.
Vitu vingine nitavisema, tutaomba.
Hallelujah. God bless you.
Mungu akubariki.
Our son is here.